Amebaki huku jumla, umwambii lolote, hajawahi kosa hata darasa, akosi maombi hata ya asubuhi, kila kitu yupo.
Hajawahi kosa ibada hata moja.
Mimi namfahamu vizuri, nilikuwa wakati nakaa hapa, nilikuwa nakaa chumbani hapa, alikuwa amenipa chumba nakaa kwake hapa. Saa 8 usiku, saa 9 usiku yuko busy na Biblia yake, mzee mstaafu.
Narudia mafundisho yote.
Anarudia mafundisho yote ya Jumapili, mafundisho ya katikati ya ibada, ya ibada za katikati za madarasa. Busy. Wewe uko busy na tamthilia, unaangalia sasa ni episode ya 108. Ya, kigongo chetu kinakwenda kwa jina la Chemba in the Na ilikuwa patashika katika mji wa Sapuka. Alafu mzee wa miaka 70 almost amekaa na Biblia, anasoma, anaomba, ana maombi yake mwenyewe. Huwa anatoka baada ya kusoma neno, anaomba, anazunguka, anaomba mwenyewe, mzee wa miaka karibu 70. Wewe hauna muda. Mambo ni mengi. Usijali. Usijali. Shetani yupo kama ambavyo Mungu yupo. Pepo wapo kama ambavyo malaika. Mwambie jirani yako utakula ulikopeleka sahani. Mwambie tena.
Tanga foleni fulani.
Anyway, nimesema namba 1, Mungu alimuumba mwanadamu akiwa kamilifu.
Bila dhambi.
Kitabu cha Mhubiri 7:29. Mhubiri 7:29. Mhubiri 7:29. Neno la Mungu linasema hivi, kwa maana Mungu amemuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, lakini wamegundua mavumbuzi mengi. Point ni hii, Mungu ameumba mwanadamu akiwa tena kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanzo 1:26 hadi 27. Mwanzo 1:26 hadi 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, watawale ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Sasa mstari wa 27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa shetani. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya mizimu ya kwao. Wala aliyeumbwa kwa tabia za baba yake. Wote tumeumbwa kwa sura na mfano. Ila tunapokuja duniani tukakuta dhambi tayari, mzee Adamu ameshaingiza dhambi. Adamu na mke wake ameshatuletea dhambi kwenye dunia yetu. Ndio maana uhitaji kumfundisha mtoto visheni ya dhambi. Mtoto mdogo wa miaka 3 anaangalia, hakuna mtu anayemwangalia, anaangalia sukari iko wapi. Sogea kwenye kopo, akisikia unakuja. Kwanza cha msingi, anajuaje kwamba anachofanya ni kosa?
Ni kosa sawa. Haja
Na kwa nini asiwe mnyenyekevu akasema mama nisamehe? Kwa nini anatafuta namna ya kuficha?
akakauka ndio. Amegundua mafundisho.
Hiyo tuition umemfundisha lini? Ni asili ya dhambi ambayo iko ndani ya kila mtu baada ya anguko. Sasa nitasoma haraka maneno haya. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, lakini kwa kutumia akili, ufahamu na uwezo aliopewa na Mungu ameutumia kuvumbua yasiyofaa. Narudia tena, Mungu amemuumba mwanadamu akiwa mkamilifu, lakini kwa kutumia nini? Akili, ufahamu na uwezo aliopewa na Mungu ameutumia kuvumbua yasiyofaa. Akili mwanadamu anapewa akili na nani? Na Mungu. Una ushahidi? Ndio. Ayubu 32:8, Ayubu 33:4. Ayubu 32:8, Ayubu 33:4. Lakini iko roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Mungu alipotupulizia pumzi ya uhai kwenye Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7 Mungu akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Okay. Mungu alipopuliza pumzi ya uhai, akili ziliingilia pale. Akili. Iko roho ndani ya mtu na pumzi ya Mwenyezi huwapa nini? Akili. Kwa akili ni matokeo ya pumzi ya Mungu. Mungu alituambukiza akili alionayo. Kwa kila mwanadamu ana akili. Ndio maana hata anayekuwa mwisho darasani ana akili. Unajua kwa nini ana akili? Aingii darasa ambalo sio lake. Huo ni ushahidi kwamba ana akili.
Huwezi kuta la saba wa mwisho darasani la saba yuko amefanya mtihani wa darasa la kwanza.
Na maana nafanya mtihani ule ule.
Anafanya wa la saba na anaingia darasani na akosei dawati akakaa na mwenzake.
Sawa.
Anakaa kwenye dawati lake. Aandiki jina tofauti na lake. Kudhibitisha kwamba akili zimo, sema ana akili za hilo somo.
Sawa.
Ila akili za kawaida zipo zote, yani akili anazo.
Zima.
Na wa mwisho ni fulani fulani, simama. Na anajua ameelewa kwamba ameambiwa simama na anasimama. Kwa kila mmoja amepewa akili, kila mmoja amepewa ufahamu, na kila mmoja amepewa uwezo wa ziada na wa ajabu na Mungu. Sasa wanadamu wameutumia huo kubuni na kuvumbua vitu visivyofaa. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Warumi 8:1, Warumi 1:28. Maandiko yanasema kwa maana walipomtambua kama Mungu hawakumpa utukufu kama Mungu, hawakumwabudu kama Mungu, hawakumpa heshima yake kama Mungu.
Ndio, nakumbuka.
Kwa hiyo Mungu aliwaacha wazifuate akili zao wenyewe. Kwa hiyo wanaume wakaanza kuwakiana tamaa na wanaume wenzao, na wanawake wakaanza kuwatamani wanawake wenzao. Ndio maana alivyosema wakawa kama wanyama, tena afadhali hata wanyama. Kwa sababu juzi jana nilisema kwenye redio nikasema hata kuku jogoo anajua kutofautisha kati ya tetea na jogoo.
Ndio, jogoo. Jogoo.
Huwezi kumkuta kuku jogoo anakimbiza jogoo mwenzake ili ampande.
Watapigana?
Lakini siku hizi kuna wanaume wanaitwa mashoga, wanaume wanaoingiliwa kimwili na wanaume wenzao, na wanaume ambaye ana akili zake timamu anatafuta mwanaume mwenzake alale naye. Huo ni uvumbuzi wa wanadamu.
Of course.
Mungu aliumba sehemu kwa ajili ya tendo la ndoa na sehemu kwa ajili ya choo. Mtu ameangalia choo itatumika kwa ajili ya choo peke yake? Hapana, lazima hebu tujaribu tuone itakuwaje. Kwa hiyo mtu anatumia akili zake alizopewa na Mungu kuvumbua ambacho hakipo.
Sura na mfano.
Kwa hiyo mwanadamu kiasilia Mungu alimuumba akiwa mkamilifu, lakini anatumia akili na ufahamu wake kuvumbua dhambi. Watenda dhambi, nafikiri mbali ya kwamba watu walitengeneza nyumba za wageni kwa ajili ya wageni, kuna wengine ambao kabisa anafungua guest sio kwa ajili ya wageni, anafungua kabisa, anasema hapa lazima atapata tu watu. Yaani lengo lake sio kwamba wageni watakao kuja Kahama wafanye nini, wafikie hapa ambao hawana wenyeji na nini. Yaani kwenye akili yake anasema lazima tutapata tu watu, lazima tu watu ambao wana maraya zao wana nini wanataka kuja wataingia tu, lazima tukose wateja. Yaani kabisa kwenye akili yake moja kati ya vyanzo vya mapato anayofikiria ni hela za waliokuja kuzidi. Sio kwamba anasema mimi nataka watu nataka kutoa huduma ya maradhi, wale ambao watakuja hapa hawana pa kufikia waje, wale watakao kuwa na makongamano yao vitu vyao wafikie hapa. Yaani akili yake moja moja yeye anaweza kabisa, akili moja kabisa, lazima tutakosa wateja. Unaona, yani hiyo ndio imempa uwezo wa kuvumbua biashara ya kufanya. Sasa unaweza ukafikiria biashara ina baraka na laana. Kama mtu anajenga kwenye akili yake anajua tu lazima nitapata wateja. Wanaotaka kuja kufanya uchafu watakuja kufanyia hapa. Huo ndio uvumbuzi wa wanadamu. Wakati Mungu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, anaomba anasema nimekupa mimea na matunda kwa ajili ya chakula. Watu wakaona matunda, mimea kwa ajili ya chakula haitoshi tu, tuongeze uvumbuzi. Unaonaje tukivuta?
Bana.
Unaonaje tujaribu kuvuta? Kwa nini iwe chakula?
Of course.
Kwa nini iwe kwa ajili chakula? Hapana, lazima hii tuitafutie matumizi. Watu wakaanza kutumia kijiti. Uvumbuzi wa dhambi. Kingine, mwanadamu ameumbwa akiwa na sura na mfano wa Mungu. Maisha ya dhambi ndiyo yamemharibu. Mwanadamu ameumbwa akiwa na sura na mfano wa Mungu, maisha ya dhambi ndio yamefanyaje? Yamemharibu. Mwanadamu ameumbwa akiwa na sura na mfano wa Mungu, maisha ya dhambi ndiyo yaliyomharibu. Mwanzo 1:26-27 tumeisoma. Mwanzo 1:26. Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake.
Maisha ya dhambi ndio yanayoharibu ile sura na mfano wa Mungu ulioko ndani ya mtu. Kudhibitisha hayo, moja ya Kirumi. Ile moja kubwa nimesema, moja kubwa nimeitaja kwenye Mungu aliumba mwanadamu akiwa mkamilifu. Kule mwanzo nimesema namba 1, eh? Sasa kuandika moja ya Kirumi au A. Tena kuandika A, moja ya Kirumi, sawa. Hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi. Hilo ni jambo la kwanza. Hakuna mwanadamu anayefurahia. Ongea kwa sauti, sema hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi.
Hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi.
Ongea kwa sauti.
Hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi.
Mara ya mwisho.
Hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi.
Hakuna mwanadamu anayefurahia dhambi. Ukitaka kujua ni kweli, Isaya 6 mstari wa 5. Isaya 6 mstari wa 5. Huyu ni Isaya baada ya Mungu kujifunua na akamuona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Unajua alisemaje? Ole wangu, mimi ni mtu mwenye dhambi, mimi ni mtu mwenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Bwana. Akuhubiriwa, akusikia redioni, akusikia kwenye TV, automatic alijua ya kwa siku zote watu wengine huenda walikuwa nafikiri Isaya ana matusi, yaani Isaya ana mashushu, huyo anaweza akakupiga neno moja ukadondoka chini, yaani yule ameshindikana.
Sawa.
Kumbe hajashindikana.
Ndio.
Huwa akikaa peke yake anasema hivi, nitaendelea kuwa na matusi haya mpaka lini?
Sawa kabisa.
Hivi mimi kweli nitaendelea kuwa wa hivi? Wako watu wengi ambao wanafanya vitu hata nje, ila akikaa peke yake analia machozi.
Okay.
Nyie mnaweza kusema huyu alicha pombe, yaani huyu achagui pombe, ila akikaa peke yake anasema Mungu, nitaendelea hivi mpaka lini? Hivi kweli Mwenyezi Mungu usije unitoe siku moja. Nyie mnafikiri kwamba huyu anabadilisha wanawake, akikaa peke yake anaanza kulia. Hivi mimi kweli sitakuja kufa na ukimwi kwa hali hii? Hivi mimi heshima yangu itatoka wapi? Mimi nitakuwa mzinzi mpaka lini? Yaani usifikiri kwamba eti anakuwa anashangilia anasema kesho naongeza mwingine haraka. Wewe ndio unayefikiri kwamba anawaza hivyo. Yeye hakuna mwenye dhambi mwenye furaha. Hayupo. Kila mwenye dhambi ana majuto, kila mwenye dhambi ana masikitiko. Kwa hiyo hata kama uko hapo huwezi ukanidanganya ukasema mimi nafanya dhambi na ninafurahia. Wewe sio kweli. Kila mwenye dhambi hana furaha. Tena bahati mbaya ukiokoka alafu ukafanya dhambi, ndo bora hata ambalo hujaokoka. Maana halijawahi kuonja kipawa cha Mungu, halina hata hukumu hilo. Ila wewe bila hata kushuhudiwa na mtu utahisi sijui umefanya nini. Yaani unaanza kuwaza Yesu anarudi sasa hivi inakuwaje? Hivi shetani msudu atanipata yule ambaye anamshambuliaga mimi? Hivi yule shetani ambaye anasema shetani hana kitu, hawezi. Sasa nimeshajileta kwenye eneo lake. Hakuna mwenye dhambi mwenye furaha.
Of course.
Mwambie jirani yako hakuna mwenye dhambi mwenye furaha. Namba 2 ya Kirumi. Hakuna mwenye dhambi asiyejua ubaya wa dhambi au madhara ya dhambi. Hakuna mwenye dhambi asiyejua ubaya wa dhambi au madhara ya dhambi. Nimesema cha kwanza, hakuna mwenye dhambi mwenye furaha, sawa? Lakini cha pili, hata mtenda dhambi mwenyewe anajua madhara na ubaya wa dhambi. Kama ni mzinzi, anajua kuna siku naweza nikaja kupata ukimwi. Kama ni mlevi, anajua kabisa kuna siku utachoma maini. Kama ni mvutaji wa sigara, anajua unaunguza mapafu. Kansa inakuja. Lakini siwezi kuacha. Akili yangu imeshindwa, uwezo wangu umeshindwa, nimekwama, siwezi kuacha. Anajua madhara lakini hana uwezo wa kuacha. Kingine, jambo la tatu. Jambo la tatu. Kila mwenye dhambi hana amani. Kila mwenye dhambi hana amani. Kila mwenye dhambi hana amani. Isaya 48 mstari wa 22. Kila mwenye dhambi hana amani. Maandiko yanasema kwa maana hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hakuna nini?
Amani baba.
Ndio maana maandiko yanasema Kwa maana tukishakuwa na amani na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Tukishakuwa na amani na Mungu kwa njia ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Yesu ndiye amani yetu. Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5. Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania kwamba amepigwa na Mungu. Alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu, alijeruhiwa kwa ajili ya nini? Maovu yetu. Alafu pale chini anasema lakini tulidhani amepigwa na Mungu. Lakini alipofanywa hivyo alifanywa kwa ajili yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa mwenye dhambi hana amani. Yesu anapokuokoa analipia adhabu ili wewe ufurahie amani. Adhabu inapaswa kutolewa kwa mwenye dhambi ili naye aanze kupata tena amani. Yesu huwa anaichukua. Kwa hiyo Yesu aliadhibiwa kwa ajili ya amani ya mwenye dhambi. Halo. Kwa hiyo mwanadamu mwenye dhambi yeyote, hata kama anaonekana kama ya ameongwa na mume wa mtu, amejengewa nyumba, inaonekana kukaa na mume wa mtu ni safi, usifikiri eti ni safi. Anajua moyoni akikaaga anasutwa. Yule mama maskini amletea matatizo. Kuna vitu atakuwa anakosa kwa ajili yangu. Lakini saa nyingine anasema, ah, Bwana ipotelea mbali Bwana. Hata kama kwani mimi ni wa kwanza. Anaendelea kukaa na mume wa mtu, lakini moyoni anasema hapana, ana amani. Kwa hiyo hakuna mwenye dhambi mwenye amani. Jambo namba 4 ya Kirumi au B ukitaka, hakuna mwanadamu asiyetaka kuacha dhambi hata kama anajaribu na kushindwa kwa nguvu zake. Hakuna mwanadamu asiyetaka kuacha dhambi. Hakuna mwanadamu asiyetaka kuacha dhambi. Nakwambia hata mlevi hataki. Ndio maana nakwambia wewe mlevi, anakuambia unaninunulia wewe. Wewe mzinzi, acha mambo ya ajabu. Hapendi kuitwa kwa jina lake. Daktari anaitwa daktari. Mwalimu anaitwa mwalimu na anafurahia. Mwalimu. Jina lake sio mwalimu, anaitwa Peter Enoch. Ila anaitwa mwalimu, anaitwa ila muite mlevi. Unaninunulia wewe. Mlevi mama yako. Unajua kwa nini? Anafurahi. Anatamani kuacha ila ameshindwa. Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 15. Warumi 7:15 hadi 25. Warumi 7 mstari wa 15 hadi 25. Maandiko yanasema hivi: kwa maana jambo lile nisilotaka kulifanya ndilo ninalolifanya, na lile ninalopenda kulifanya silifanyi. Lakini si mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Kwa maana kutaka nataka, lakini kufanya siwezi. Sasa hiyo sio ili andiko watu wengi waliookoka, hasa hasa watu ambao wanataka kukaa kwenye dhambi wanalitumia kujitetea. Utasikia wanasema Paulo alisema. Paulo hakusema kwa ajili yake. Paulo alisema kwa niaba ya watenda dhambi wote wana hali gani. Kila mtenda dhambi anajua ya kwamba kuzini sio sawa. Tosheka na mke wako, tosheka na mume wako. Anajua kabisa ukitoka nje, ukiwa na mke wako linaitwa tendo la ndoa. Ukitoka nje unasema yule mwanaume mzinzi, yule mume wake wala hana adabu, mzinzi tu yule. Nani anataka hiyo heshima ya hiyo? Lakini kwa nini hawezi kuacha? Si yeye, bali ile dhambi ifanyayo kazi ndani yake. Weka mikono juu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naihukumu nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu. Ninaihukumu nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu. Naihukumu nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu. Naitenganisha na damu yako kwa damu ya Yesu. Naitenganisha na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo uwe na chuki ya dhati na dhambi kwa jina la Yesu. Dhambi isisogee kwako wala isiseme kwako katika jina la Yesu. Ile ni nguvu. Kuna mtu anakuambia kabisa sipendi kunywa, napataje msaada? Mpaka mtu anasema nimeshanunua madawa mengi ya kuacha pombe, lakini hawezi. Akijaribu Akirudi anafidia za siku zote. Si yeye, bali ni ile dhambi ifanyayo kazi. Ndio maana Mungu alimwambia Kaini kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7, sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo 4:7. Dhambi iko mlangoni, tena inakuotea, nayo inakutamani, lakini yakupasa.
Ndio.
Sasa nisikilize vizuri hapa nikuelezee. Dhambi iko mlangoni, inakuotea, maana yake inakuvizia, inakunyatia, kama haipo lakini ipo, na inakutamani, ikikukamata, ikikukamata. Taeleza vizuri. Sasa ni hivi, dhambi ikiwa nje ni rahisi kuishinda. Ndio maana Kaini aliambiwa aishinde, lakini yakupasa uishinde. Kwa nini? Iko nje.
Sawa.
Ukifanya kosa ikaingia ndani, huo mziki wake haitoki. Utakuwa unafanya unalia, Yesu sipendi. Unamaliza hayo machozi, saa 2 jioni anakutafuta, vipi, nimekukumbuka, nimemiss. Mimi sitaki mazoea. Umeanza. Ukija kushtuka, Yesu nimerudia tena. Dhambi ikiwa nje ni rahisi kuishinda. Ndio maana tunakushauri usijiingize kwenye zinaa. Ndio maana maandiko yanasema ikimbie, sio uiombee au fanya utubu. Kwa nini? Ikikukamata mpaka ukutane na mtu mwenye upako akuachanishe na hilo, kwa sababu ni pepo. Dhambi kiasilia ni pepo, ni kitu. Yaani dhambi ni kitu rohoni. Dhambi, ndio maana Biblia inasema dhambi iko mlangoni, tena inakuotea na inakutamani. Hivi wewe kitu kinachotamani ni kitu ambacho hakiko hai. Kitu ambacho kinajua kuvizia ni kitu ambacho hakiko hai. Kitu ambacho kinajua mlango uliko kinakaa mlangoni ni kitu ambacho sio hai.
Ni hai.
Kikiwa nje unaweza ukasema uingii kwa jina la Yesu na kupinga. Kikiingia, vita ya stoki, unatoka kwa jina la stoki, na baki na wewe kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, na baki kwa jina la Yesu. Imeandikwa usimpe ibilisi nafasi, umeshanipa, nimeingia. Ulipaswa kumtii Mungu mapema kwa kutonipa nafasi.
Ndio.
Sasa umefanya ujinga, nimeshaingia. Unanitoa kwa andiko gani? Maandiko yanasema mpigeni shetani atawakimbia. Sasa umeshamuingiza ndani, akimbilie wapi? Ukimkimbiza sebuleni anakimbilia chumbani. Ukimfuata chumbani anakwenda jikoni. Ukimfuata jikoni store. Anachezea huko huko. Unamshinda wiki moja, wiki mbili anakuja kwa kasi. Usifungue mlango kwa dhambi, kwa sababu ikiingia utatumia nguvu kuitoa. Umeelewa vizuri? Yesu, unapokuja kwa Yesu na kukabidhi maisha yake, anaitoa dhambi nje. Ndio maana unakuwa mfu kwa mambo ya dhambi, unakuwa hai katika mambo ya haki. Ila kwa ujinga wako unaweza ukaenda tena ukasema, shetani upo, nimekumisi. Ingia, nimefurahi. Yeah, ingia. Mlango na watu wanacheza. Mlango kidogo aingie. Sasa kuna watu ambao wanaishi, unapofungua movie, unapokwenda kwenye movie ya watu, wahindi wa watu wanacheza pale. Pumbavu mmoja. Unaanza kufikiri, ila kumbe walio na wanaume wana enjoy. Ukiwa na mtu wako, unaangalia movie ya kwanza, yule mwanaume wake alivyojitoa mwanga kumuokoa kwenye majambazi. Wow. Kumbe ukiwa na mtu anakulinda, unaanza kuwa na picha kwenye akili. Ni muhimu, ni muhimu. Unafikiri taratibu utajikuta uliokuwa umeacha umearudia. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 19. Watu wanafikiria eti movie zipo. Movie ni mpango wa kuprogramu rudi dhambini. Kila movie lengo lake ni kurudisha dhambini.
Hata ukiangalia ya ngumi na nini, si unafundishwa kurudi kwenye ngumi. Mtu alikuchokoza tu anamtama kama ulivyoona kwenye movie. Amen. Ya. Nashangaa uwezi ukaonewa kijinga. Wewe mrokole, utashangaa ni mimi. Tayari yuko chini mtu. Mrokole avunja mtu meno. Kwa sababu movie ishakufundisha namna, ulikuwa unasubiri tu wakati. Mwambie jirani yako mlango. Mwambie movie ni mlango wa dhambi. Haya, umekaa unasema umeokoka, halafu uko busy unasikiliza Bongo Flava usiku wote. Kwa sababu kuna watu wa hivyo pia wako kanisani, lakini ndio wanasikilizaga hizo nyimbo. Uko busy unasikiliza nyimbo za Diamond. Nimulike vizuri, mimi sijali, siogopi mtu. Unasikiliza nyimbo kama za Diamond zimejaa uzinzi tu, mambo machafu. Anaongelea viungo vya wanawake, anaongelea mambo ya chumbani kama wimbo, yaani ndio wimbo. Alafu unasikia, unasikiliza, unasikiliza, unasema nini? Nasikilizaga tu, napendaga nyimbo, I love music, I love music. Ni hivi, hayo ni maji yanaingia kwenye ndoo, yakijaa yanaanza kumwagika. Unaanza kusema, yaani siku hizi sijielewi, nina hamu ya wanaume ambao sielewi imetoka wapi. Imetoka wapi?
Umeitafuta?
Wewe ulikuwa unatafuta mwenyewe, unasikiliza usiku. Usiku wa mahaba, chombeza, chombeza. No, it's your girl Diva. Yeah, yeah, mwanamke kutoka wapi? Yeah, mfano unataka kumwishi baby wako. Wewe umesikia masaa mawili unasikiliza hayo. Ukitoka hapo hivyo unajionaje? Wewe unajiona, wewe unajiona nani yani? Kwa mfano unajiona yani wewe ni chuma eti?
Ah, wapi? Umeshaondolewa.
Kuisha habari yako. Ukija tu nakuona una ya baby. Ya. Mwambie jirani yako acha ujinga. Shetani hautamuona na kanzu na suruali wala na mkia wake mrefu na kwato. Shetani anakuja kupitia watu. Maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya taji yako. Sema mtu. Sasa mtu anaweza akawa ni mtangazaji wa redio, mtu anaweza akawa ni msanii wa Bongo Flava, mtu anaweza akawa ni mtu kwenye tamthilia, mtu anaweza akawa rafiki ambaye anaendelea na uchafu uchafu na wewe unamlea. Watu wanarudi nyuma. Wewe ndo Dina. Watu wanarudi nyuma kwa sababu ya hivi vitu vidogo. Kinachomrudisha mtu nyuma wala sio vitu vikubwa sana, ni vidogo. Biblia inasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mzabibu. Wimbo ulio bora 5:2-15. Ni 2:15. Nikamatieni mbweha wadogo wadogo. Wimbo ulio bora sura ya 2 mstari wa 15. Baba Joy, unaweza ukasema mimi naangalia tu mwenyewe movie chumbani. Swala la msingi, ukifika kwenye kipande ambacho yule star wa movie aliingia club akachukua maraya wako naye chumbani, alafu majambazi wakaja kuvamia. Pale kabla majambazi hawajaja kuvamia, unaona mguu unatokeza kwenye shuka, unaona wanabilingishana kitandani. Hapo unasogezaga mbele. Hujaelewa kwa lugha nyepesi nini kinaendelea. Hivi unafikiri kwamba unakuja ingiza kwenye akili yako kitu ambacho hakitakiwi? Nyie watu wa Kahama, Bwana Yesu apewe sifa. Mnaelewa ninachosema lakini unapata picha eh? Unaelewa namna ambavyo unamfungulia shetani mlango bila kujua.